Baada ya taarifa za michezo, naye Hassan Juma. Hatimaye Dylan Omwenga, mtoto mwenye umri wa miaka 7 aliyefariki kwa kupigwa na umeme eneo la Umoja 2 jijini Nairobi, amezikwa nyumbani kwao Nyangorora, kaunti ya Nyamira. Huzuni ilitanda katika mazishi yake huku maswali yakiibuka kuhusiana na jinsi alivyofariki. Dylan aliguza nyaya za stima za ulinzi ambazo ziliwekwa na mwenye nyumba yao ya kukodisha kwa minajili ya kulinda pampu ya maji. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa na taarifa hii kwa kina.
Mshumaa wa maisha ya Dylan Omwenga uliozimwa ghafla, kijiji cha Nyangororo, kaunti ya Nyamira, kikagubikwa na kiza cha mauti. Mara ya mwisho Dylan alipokuwa mahali hapa alikuwa likizoni. Maskini anarejea akiwa mfu. Dylan mwenye umri wa miaka 7 alifariki muda mfupi saa 10 jioni alipogusa nyaya hatari za stima wanakoishi mtaa wa Umoja 2 jijini Nairobi. Mwenye jumba hili alikuwa ameweka mtego huu kama kuzuia wezi wasiibe pampu ya maji. Kabla ya kusafiri kumzika Dylan, tulipata fursa ya kuzungumza na wazazi wake.
Nikasikia tu jina ya kijana yangu ikitajwa nje, Dylan, Dylan, kutoka nje kwa balcony kuchungulia wenye wameitana wameenda aje. Ndio mama mwingine neighbor akaniambia mtoto wako amegongwa na stima huko chini. So asamata nikakimbia kuenda nikapata mtoto wangu amelalia grills, ameshika na mkono.
Nimefika eneo hili alikovuta pumzi ya mwisho. Jumba la akina Dylan liko mkabala na jumba hili alikokata roho. Nakutana na Geoffrey Mokaya, mjombake Dylan.
Walikuwa wanacheza mpira kwa korofa juu. So venye walikuwa wanacheza mpira, ile mpira ikaanguka chini. Yeye kuteremka chini kwenda kuchukua mpira, kumbe kuko na stima ilikuwa imetegwa mahali hapo kwa gate grill. So akagusa hiyo gate, kugusa hiyo gate ikampiga shock.
Kipande hiki cha mti ndicho kilichotumiwa kumvuta marehemu kutokana na kuwa sakafu hii ilikuwa na maji wakati huo. Katika eneo la mkasa hakuna tahadhari yoyote iliyochukuliwa hadi sasa. Kamba hii tu ndiyo iliyowekwa kuzuia watoto wengine wasiingie humu ndani. Nyaya za stima zimeachiliwa ovyo.
What I need ni justice kwa sababu that is total intelligence. What I need ni justice kwa mtoto yangu.
Mwanabodaboda huyu ndiye aliyemkimbiza Dylan hospitalini pindi mkasa ulipotokea, lakini walipofika katika hospitali ya Mama Lucy, Dylan alikuwa tayari amefariki.
Kumwekelea kwa kitanda. Huyo daktari akaanza kusema, "Ni shida ni gani? Mama yake ako wapi?" Tukamwambia si tumechukua mtoto amepigwa na stima, mshughulikie kwanza ndio tujue baadaye. Madoki kushughulika hata ku take time, walisema mtoto amepass.
Katika shule ya Potters Junior Academy alipokuwa mwanafunzi wa darasa la pili, dawati lake limebaki wazi, walimu na vilevile wanafunzi wenzake wakiachwa tutwe kumkosa rafiki yao milele.
This child was a very good child, a very active child, a very hard-working child in class. He was doing very well. He was above number 10.
Mwenye jengo hili la mauti akakataa kulizungumzia swala hili. Maafisa wa upelelezi wa kituo cha Buruburu wamesema kuwa wanaendelea na uchunguzi, lakini kufikia sasa hakuna aliyekamatwa kuhusiana na mkasa huu. Sheria nchini Kenya inasema kuwa yeyote atakayejihusisha na kuunganisha nyaya za stima kiholela atashtakiwa na kutoa faini ya shilingi milioni 1 au kupewa kifungo cha mwaka mmoja au yote mawili. Kwa sasa familia ya Dylan inasalia na kukumbatia tu picha na kumbukumbu za mwana wao. Francis Ontomwa, KTN News, Nairobi.
Tunasema pole.